Kwenye movie ni kama tumeachana nao kabisa au ni huku kwenye UMC kidogo kuna fedha nyingi ndio maana tumeamua sasa hivi tuwe nako serious sana?
Hapana, hakuna fedha nyingi, lakini ni kazi ambayo ipo kila siku, watu wanaoana kila siku. Lakini movie kuna wakati watu wanaangalia, kuna wakati wanabadilisha, wanaamua kuangalia kitu kingine, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini kuoana lazima watu waoane. Yes.
Kwa sasa hivi ikatokea mtu anasema anataka ajue ni kitu gani ambacho umekipa sana nafasi kati ya hivi vitu viwili. Ni kipi ambacho anaweza anahitajika kukifahamu?
Vyote viwili. Mimi UMC nimeupa nafasi, uigizaji nimeupa nafasi kwa sababu ndio nilikotokea. Kwa hiyo siwezi kuacha kuigiza. Kwa hata sasa hivi ukinipigia simu ukiniambia kwamba kuna kazi iko Bagamoyo ya filamu, nitakwenda Bagamoyo kwenda kufanya filamu. Na ikisema kuna kazi ipo Bagamoyo ya UMC, nitakwenda Bagamoyo. Kwa hiyo kazi zote nazipa nafasi.
Kuna Watanzania vitu ambavyo wanavipendaga always ni kuona labda fulani na fulani wanashindanishwa, fulani na fulani wanashindanishwa, sijui kwenye mziki, sijui kwenye mpira, yani wanapenda kuna vitu viwili vya kupingana. Watu wanafika pale wanaona kama wewe pamoja na MC Gara B mnaweza kawa labda hata hamzungumzagi, kwa sababu sasa hivi karibia kila shughuli zikiwa town watu wanajiuliza kati ya MC Cheni na MC Gara B hivi nani atakabidhiwa ile shughuli. Ni kama kumekuwa kuna mashindano kati ya watu wawili hawa. Hii inabidi tuiwekeje?
Mashindano kwa upande wetu mimi na Gara B hatuna. Kwa watu wasiofahamu, Gara B ni mmoja kati ya wanafunzi wangu ambaye mimi nimemfundisha UMC. Amepitia kwa mikononi mwa watu wengi kuelekezwa, lakini kwangu pia amepitia na amekaa muda fulani ambapo amechukua madini kutoka kwangu na anayatumia na yeye mwenyewe kaongeza ya kwake, anaendelea nayo. Kwa hiyo hawezi kuwa mshindani wangu. Na mimi siko kwenye ushindani. Na nadhani Gara B pia sidhani kama ana mambo ya ushindani. Ila Watanzania ndo wametengeneza hivyo wenyewe, wao wenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo inapotokea kazi yoyote wanajua kabisa hapa, hata ambazo nyinyi hamzifahamu pia nikufahamishe sasa. Ambazo nyinyi pia hamzifahamu. Mara nyingi Gara B akifanya send off mimi nafanya harusi. Na mara nyingi pia mimi nikifanya harusi sometime Gara B ametoka kufanya send off. Kwa hiyo sherehe nyingi sana hata maharusi wenyewe. Yaani wenyewe tu wanajipanga, sasa bwana mimi send off yangu atafanya Gara B. Bwana harusi sasa mimi harusi yangu atafanya Cheni. Wenyewe yani huko. Lakini pia wanaweza kusema bwana, mimi bwana bi harusi anaanza sasa mimi bwana send off yangu nataka kufanya Cheni. Bwana harusi, umemchukua Cheni, basi mimi harusi yangu nitafanya Gara B. Kwa hiyo imekuwa hivyo hivyo yani. Umeelewa? Kwa hiyo wenyewe ndio wametengeneza hivyo, lakini sisi hatuna ushindani. Mimi na Gara B hatuna ushindani.
Na mkikutana nyinyi mna hiki kitu lakini si mnakiona kwamba mbona kama wanatupambanisha.
Hapana, mimi sijakiona, mimi nakisikia kwako. Yes. Na ndio maana wakati anafanya send off ya Nandy, mimi nilikuwepo, amenialika, nimekwenda, nimeanza, umeelewa? Na mimi wakati nafanya harusi nimemwambia ukimaliza ya kwako njoo. Amekuja. Sasa kama mnafikia hatua namna hiyo ya kukaribishana, kuna uadui au kuna ushindani?
Hapana, hamna hapo amani, wanasema amani imejaa tele. Ukiangalia kwenye hizi tasnia mbili kumekuwa kama kuna mlolongo, watu wanaishia tu kufanya zile send off hapo wamaliza, harusi zinakuwa chache. Hii kwa upande wako wewe unawashauri nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaishia tu kwenye kuvalishana pete, sijui posa, mchezo umeisha, lakini hawafiki kule kwenye harusi.
Mimi nafikiri watu wengi wanaogopa tu labda maisha ya ndoa, labda wanahisi kwamba tabano, lakini wasiogope. Kuidhinisha kwamba huyu ni wa kwangu ni jambo muhimu zaidi. Kazi itaendelea. Kwa hiyo mimi nawashauri wale ambao mastaa ambao washavalishana pete au wanafikiria kuvalishana pete au wanafikiria kuoana, mimi nawashauri waoane. Waoane, maisha yaendelee kwa sababu umri unazidi kwenda. Umeelewa? Maisha ya ndoa yana raha yake. Tuingie kwenye ndoa lakini kazi unafanya. Yes.
Dhana ya kwamba ukiwa superstar ukaonesha mimi niko na mpenzi wangu, wasanii wamekuwa wanahisi labda anaweza ikamharibia, labda akapunguza mashabiki. Ndio iko hivi au wanakuwa wanatubania michongo labda?
Hizo ni dhana zao, lakini mimi nahisi kama wangeziachia hizo nafasi waone, wangefanya jambo. Wafanye hilo jambo alafu waone kama hicho wanachokifikiria ni cha kweli au sio cha kweli. Lakini mimi sidhani kama hiyo ni sababu ya kupoteza washabiki, sidhani. Mimi nafikiri kama ndio naenda kumuongezea heshima zaidi kwa mtazamo wangu mimi, lakini yes.